رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان،
Kuna mtu amekulazimisha?
وع القلوب بقول
Ah.
Umeamua mwenyewe.
Eh.
Katika Uislamu ama kuwa Muislamu ni rahisi tu sana.
Mm.
Utarudia maneno haya nyuma yangu, sawa?
Ndio.
Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Bismi lai lama lai ash adu an la ilaha illa ila ash adu ana Muhammad Rasul
Hayo maneno umesema kwa Kiarabu. Takbir!
Allahu Akbar.
Waislamu hampo? Takbir! Tutayarudia kwa Kiswahili. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mungu wala rehema ewe kurehemu, mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Kwa moyo, na akili, kwa moyo ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Kwa moyo, lakini kwa moyo tumetamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad kwa amani kwa amani Muhammad kwa amani mtume mtume wa Mungu, mtume wa Mungu.
ya kwamba Muhammad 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 ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Mungu. Ewe Mwenyezi Mungu,
Yesu ni Mungu, yewe ewe sisi Mungu, Mwenyezi Mungu
ewe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, niongoze.
niokose.
Tayari umekuwa Muislamu. Sasa ndio umekuwa nani?
Muislamu.
Katika Uislamu ungependa jina gani?
Ale.
Eh?
Ale.
Ali. Na umeniambia jina la Kimasai unaitwa nani?
Wilson.
La Kimasai.
Eh.
La Kimasai.
Ndio.
Jina la Masai unaitwa nani?
Wamasai ni hiyo tu.
Wilson sio ya Masai, Wilson ni ya Kizungu.
Pareyo.
Paleyo. Kwa hivyo utaitwa Ali Paleyo. Ali nani?
Pareyo.
Paleyo. Utakuwa unaenda msikiti, utaenda wapi?
Msikiti.
Maana naona uko na vijana watakuongoza, watakuelekeza vizuri, ambao mnaelewana mpaka lugha ya nyumbani, lugha ya Kimasai, si ndio?
Eh.
Na waona wako hapo, watakuwa na wewe, si ndio? Kwa hivyo hao vijana watakuwa na wewe, watakuelekeza msikitini vizuri kabisa.
Sawa.
Haya, karibu sana. Haya, kuna mwingine anataka kuwa Muislamu? Brian, wewe ni Muislamu?
Hapana. Kristo.
Wewe ni Mkristo. Mkristo wa dini wa kanisa gani?
SDA.
Wewe ni MSDA. Uko na swali la kuuliza Waislamu? Unaweza kuwa na swali la kuuliza. Wewe ni wa ile kanisa ilikuwa hapa, ile wakati mwingine ikipiga kelele hapa. Sasa basi jua kale kamutu kalikuwa kakiongea Kiarabu kakisema ni kamkristo, kalisilimu ni kamuislamu. Sasa juzi tu kamerudi ndani ya Uislamu. Unajua kale uliko kalikuwa kakianza hapa kanapiga kelele, kanaongea Kiarabu kingi, alafu kanasema kameokolewa na Yesu. Anaitwa Ahmad, ni Muislamu, ako huko Nakuru saa hii, alisilimu juzi Nairobi. Sasa sijui kwa nini wewe ubaki huko na kiongozi wako kwanza ametoka. Wasemaje kwanza wewe usilimu? Mimi hata naona huna swali, wasemaje uwe Muislamu?
Siwezi kubali.
Kwa nini sasa
Kwa sababu mi naamini Yesu Kristo na Mungu.
unaamini Yesu Kristo?
Yeah.
Yesu Kristo alikuwa Mkristo kama wewe? Si wewe ni Mkristo? Na umeniambia jina lako unaitwa nani?
Brian.
Brian. Nikisema Brian inaweza kuwa dini,
Hapana.
kwa sababu Brian ni jina la nani?
La mtu.
Kwa hivyo jina la mtu haliwezi kuwa nini?
Haliwezi kuwa Mungu.
Haliwezi kuwa dini, si Mungu. 1:16 kitabu cha Mathayo.
1:16 Mathayo.
Namsubiri yule bwana alikuwa na bashasha sana akituambia Yesu ni mwana wa Mungu na akaahidi atakuja, sijui kwa nini hajafika. Teremka chini.
Yakobo akamzaa Yusufu,
Yakobo akamzaa Yusufu,
Yusufu mumewe Mariamu,
Yusufu mmewe Mariamu, Mariamu
Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
mpe maiki. Mariamu alimzaa Yesu anayeitwa nani?
Kristo.
Kumbe Kristo ni jina la nani?
La Yesu.
Sio nini? Brian, Kristo ni jina la Yesu, sio nini?
Sio dini.
Kwa hivyo wewe ukisema wewe ni Mkristo hauna nini? Brian, kumbe wewe hauna nini? Brian, hauna dini.
Sina dini.
Na ndio leo nataka upate dini, maana Yesu anasema hivi, Petro wa kwanza 2:21.
Petero wa kwanza
Kumbe ukisema wewe ni Mkristo hauna dini nzuri.
2:21 inasema mwalimu.
Inasema nini?
Petero wa kwanza 2:21.
21. Ndio.
Kwa sababu ndio mlioitiwa,
Kwa sababu ndio mlioitiwa,
maana Kristo naye
maana Kristo naye
aliteswa kwa ajili yenu,
aliteswa kwa ajili yenu.
akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake.
Nini? Mpe. Yesu aliacha kielelezo, tufuate nini?
Nyayo zake.
Nyayo ziko wapi? Nyayo zinakuwa wapi? Yaani hata hujui nyayo zinakuwa wapi?
Nyayo ni sheria zile zenye aliandika.
Sawa basi tu, ni sawa kabisa, tufuate sheria, philosophy.
Commandments.
Ama nyayo kwa mfano zinapatikana kwa miguu, yaani vile alivyopita na sisi
Tutapita
tunapita hivyo hivyo. Ina maana kama Yesu alienda kwa kanisa, sisi tunaenda wapi?
kwa kanisa,
Kama Yesu alienda kwa msikiti, sisi tunaenda wapi?
kwa msikiti,
Tuone Yesu alienda wapi? 4:16 Luka.
Luka 4 mstari wake wa 16.
Alafu kama una swali usikae huko, usubiri giza kama yule bwana jana alisubiri giza wakati limeingia, ndio alikuja hapa kuweka maandiko yake alafu akaenda. Teremka chini.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa,
na siku ya Sabato
na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
kama patie mike. Unajua desturi, desturi ni tabia, sawa? Tabia ya Yesu alikuwa anaingia katika nini?
sinagogi.
Katika sinagogi, sawa? Unajua sinagogi ni nini? Hebu muoneshe hapo. Wewe unaenda SDA umepotelea huko bwana. Huko utaenda kuchomwa na Mungu, shauri yako. Teremka chini.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Nini? Mpe. Sinagogi ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi.
Yesu kabila yake Myahudi akaingia katika nini?
Msikiti.
Ukiingia kwa msikiti unakuwa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo Yesu alikuwa ni, na kama unampenda Yesu inakubidi uwe nani?
Muislamu. Muislamu.
Wasemaje, uko tayari kufuata Yesu ama Yesu ajipange hapo? Wasemaje? Yesu atajipanga ama utamfuata? Unajua akishaenda msikitini wengine husema huyu Yesu ndiye awevanga. Wasemaje?
Niko tayari kumfuata.
Uwe Muislamu.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kwani ukimfuata alikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Ukiwa tayari na wewe itabidi uingie wapi?
Msikitini.
Twende 7:21 kitabu cha Mathayo 7:26.
Inasema hivi mwalimu, Mathayo 7:26, 7:26, Mathayo mtakatifu.
Ndio. 26. Ndio. Kitabu cha Mathayo. Ndio.
Inasema 24, basi kila asikia hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili,
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Patie Brian. Ukisikia Yesu alikuwa anaenda msikitini, ukatii ukaenda msikitini, utafananishwa na mtu ako na nini?
Akili.
Mtu ambaye anatumia akili zake vizuri. Mpe huyo maiki 26.
na kila asikia hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Ndio. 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 Pumbavu. Mpe. Na ukisikia Yesu alikuwa anaenda msikitini, ukakataa kwenda huko, utafanana na nani?
Pumbavu.
Wewe uko pande gani? Unachagua mwenyewe. Uko pande gani?
Kuwa mtu mwenye akili.
Ikiwa una akili utamfuata Yesu wapi?
Msikitini.
Yesu akikupa zawadi utachukua? 3:11 Luka, zawadi ya Yesu hiyo.
Luka 3:11 inasema hivi,
Ndio. Luka 3:11.
3:11, akawajibu akiwaambia,
Ndio. Yesu anajibu anawaambia,
mwenye kanzu mbili,
mpe. Unajua kanzu? Kanzu unaijua? Hii nimevaa inaitwaje?
Kanzu.
Mimi niko na tano. Tena nzuri nzuri, zingine zimetoka Warabuni. Mpe maiki, maliza andiko.
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Mwenye kanzu mbili mpe. Nikiwa na mbili nikupe ngapi?
Moja.
Mimi niko na tano, nikupe ngapi?
Moja.
Nikikupatia hii ukivaa watu watasema umekuwa nani?
Muislamu.
Kwa hivyo Yesu anataka ukuwe nani? Brian, wewe unacheka tu lakini moto unakusubiri. Ukifa bila kuwa Muislamu, moto unasubiri. Hakika upo moto na ni mkali. Utawezana na moto wa Mungu?
Ndio.
Utaweza moto wa Mungu?
Eh.
Uko tayari kuchomwa?
Ah, hapana.
Eh? Unajua ukisema unawezana ni kama wewe brother, usiweke mkutano hapo. Kama uko na swali meza iko wazi hapo. Mambo ya kuweka mikutano miwili sitaki. Karibia hapo. Hiyo kiti pande nyingine. Pale tu. Kwani unaona haya? Petro wa kwanza ile 16 mpatie huyu.
Ya kukaribisha salamu tu, usiogope bana.
Hizo ni salamu.
3:16 Inasema 3:16 Petro wa kwanza.
Ndio. Ndio. Aha.
Na kwa sababu ngoja nitafute mwalimu Petro.
Petro wa kwanza ile 16.
Aya 4:16 mwalimu, nimefika 4:16.
Ndio. Ndio.
Lakini ikiwa kwa sababu ni
Ndio. Aha. Nini?
Mkristo asione haya.
Ndio. Mpe. Unasikia brother?
Sina haya na sioni haya.
Auoni haya?
Wacha nimsaidie ndugu yangu kidogo.
Hebu ni kwanza nikumbushe jina lako msaidizi.
Jeremy.
Tena mimi na wewe unajua kusaidia.
Wacha.
Ha? Kwa sababu hata jana ulikuwa umekuja kusaidia.
Ukweli.
Leo pia umekuja kusaidia.
Kidogo tu mahali ameenda kombo kiasi.
Ameenda kombo wapi?
Manake Waislamu huenda kwa msikiti kwa Waislamu huenda kwa msikiti, si ndio?
Ndio.
Na Wakristo huenda wapi?
Wakristo, mpe huyo maiki. Ananiuliza Wakristo wanaenda wapi?
Ndio hiyo
11:17 Wakorintho wa kwanza. Ehe.
11:17
Hajauliza bila lengo, kuna lengo fulani hapo.
Wakorintho wa kwanza 11:17.
Ehe. Ndio. Ndio.
Inasema hivi mwalimu, 11 10, kwa maana 11
Ndio. Aha.
17.
17.
Ndio.
Inasema hivi: lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika, si kwa faida, bali kwa hasara.
Aha. Ndio. Wapi? Aha. Kwa nini?
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani.
Aha. Mpe. Wakristo wanaenda wapi?
Kanisani, msikitini.
Waislamu wapi? Yesu wapi?
Haya, hapo haya, hapo hapo alienda kwenye sinagogi,
Asio haya. Yesu wapi? Ambayo ni
msikiti wa Kiyahudi,
sawa. Na Wakristo wanaenda wapi?
kanisani.
Haya, sasa ongea.
Sasa swali iko hapa. Kwa tayari mwalimu?
Mimi siku zote niko tayari. Maandiko yanasema kuwa tayari wakati wowote unapoulizwa kuhusiana na tumaini la ufalme wa mbinguni.
Nitakubaliana na wewe 100% na zaidi. Ati wakati Yesu Kristo alikuweko, hakukuweko kanisa.
Kabisa.
Hakukuweko.
Hiyo na mimi nasema hapo tik ukweli, wakati Yesu Kristo yuko hakuna kanisa.
Sasa hakukuweko kanisa.
Na sasa mnaenda kufanya nini?
Kulikuweko na sinagogi. Kanisa la juzi baada ya Yesu kuaga.
Wakristo mnasikia hiyo? Ni mwenzenu huyu. Mnakubaliana na yeye?
Na kuna andiko na andiko.
Aha.
Tusomewe kitabu cha Acts of Apostle
Acts of Apostle.
chapter 11 verse 25.
Haya.
Yeah.
Kumbe Ukristo wakati wa Yesu hakuna.
Kanisa mahali lilianza.
Aha.
Yeah.
Kumbe kanisa Yesu akiwa hai hakuna. Zaidi umesikia hiyo?
Hiyo maajabu haya.
Hiyo amesema amekubaliana na mimi 100%.
Na sijui anafanya nini huko
Hata mimi nashangaa, yaani anajua kabisa hakuna kanisa wakati Yesu yuko duniani, na yeye bado anang'ang'ania kanisa.
huko huko.
Unafanya nini huko? Aha. Ndio.
11:25 Matendo ya Mitume.
Ndio.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Huyu ni Barnaba.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia kwa muda wa mwaka mzima pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndio. Ikawa wakakusanyika. Ndio. Safi. Ndio. Aha. Ndio. Sasa wewe si usilimu tu.
Hapo ndio kanisa lilianza.
Na sasa kwa nini usikuwe Muislamu? Hao unajua na wewe silimu bana, tukupeleke madarasa bana.
Hapana. Mimi nilija kusaidia ndugu yangu hapo. Nimeona ameenda kombo pale.
Kwa hivyo ajue mambo ya kanisa achane nayo.
Sio hapo. Mimi si hapo. Mimi na swali langu mwenyewe.
Haya, uliza swali lako.
Mimi nitauliza Waislamu. Nitauliza Waislamu. Nitauliza hivi, kulingana na the story of creation, Mungu aliumba Adamu na Hawa.
Ndio.
Ukweli uongo?
Ukweli.
Haya, alipoumba kijana wa kwanza alikuwa anaitwa wakati wakafanikiwa na mtoto akaitwa Kaini, the first born.
Ndio. Ndio. Aha.
Alafu akapata kijana wa pili kabisa.
Anaitwa Abel. Ndio.
Lakini wakati walikuwa wanakaa tu pamoja, mmoja alikuwa mkulima, mwingine ni mwindaji.
Aha. Ndio.
Kuna venye walikuwa wanatoa ile sadaka.
Ndio.
Kama sasa ukiambiwa utoe sadaka, kama wewe ni mkulima, si utaleta chakula kenye unali?
Nini zile unayotoa?
Wakatoa sadaka.
Aha.
Ikakuja siku moja wakati sadaka haikukubalika kwa Mungu, akamuua nduguye, si ni kweli? Sasa mimi swali langu ni hili, nikienda kwa rahisi.
Ndio.
Kaini alioa nani? Tauliza Waislamu.
Kaini alioa nani?
Alioa nani?
Maandiko ndani ya Biblia yanatuonesha Kaini kwanza alienda kwanza ya Biblia ni hatari.
Ukweli.
Kwa sababu inatuonesha Kaini alipotoka huko alienda mji wa mbali sana.
Ndio. Uko Nodi.
Na ndiko akaenda akaoa huko. Sasa hata sisi ushangaa tunauliza, ikiwa wanadamu wa kwanza ni Adamu na Hawa na watoto wao ni Kaini na Abel, huko Nodi alienda kukuta nani huko na kulikuwa hakuna watu huko?
Ndio. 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 Sasa tusaidiane tujue alioa
Sasa mimi hiyo kwanza hiyo ni swali ambayo kwanza ndiye anafaliwa tuambie.
nani?
Mchungaji ndiye anafaliwa tuambie hiyo ilitokea wapi? Kwa sababu sisi tunajua Kaini na Abel ndio wa mwanzo. Kaini ameua Abel, wakakimbia, akakimbia kaenda na huko. Lakini katika Uislamu na imani ya Kiislamu iko hivi.
Ndio.
Kwanza kidogo tu Qur'ani 5:27 kama sikosei.
Ndio.
5:27.
Ndio.
Qur'an.
Aha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio 27.
5:27. Inasema hivi:
Unajua Biblia inasema Kaini alienda huko mbali yote akapata bibi huko. Sasa nina shida, huyo bibi alitoa wapi huko? Na alikuwa ametengenezewa na nani bibi na huko? Hizo ni sarakasi na vituko za Biblia. Teremka chini.
nawasomee habari za watoto wawili wa Adam kwa kweli.
Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, na wasomee habari za watoto wawili wa Adam.
Walipotoa sadaka ikakubaliwa ya mmoja wao
Walipotoa sadaka kama ulivyosema, pia Qur'ani inasema ilikubaliwa ya mmoja wao
na ya mwingine haikukubaliwa.
na ya mwingine haikukubaliwa. Ilikubaliwa ya Abel, ikakataliwa ya Kaini. Teremka chini.
Akasema yule isiyokubaliwa sadaka yake,
Akasema yule isiyokubaliwa sadaka yake nitakubaliza wewe, nitakuua.
nitakuua. Akasema yule aliyeahidiwa kuuawa,
Akasema mwenye kuahidiwa kuuawa, ndio.
Mwenyezi Mungu huwapokelea wamchao tu.
Mwenyezi Mungu anapokea wale wachaji Mungu, wanaomcha Mungu ndio Mungu anaowapokelea. Kwa hivyo Abel alikuwa ni mcha Mungu, Kaini alikuwa ni mkorofi. Ndio nasikia kwamba tumbo moja ya mama inaweza toka watoto aina tofauti tofauti. Anaweza toka mzuri na mbaya. Teremka chini.
Kama utanyoosha mkono wako kwangu kuniua, mimi sitakunyoshea mkono wangu kukuua.
Ndio huyu anasema yeye hayuko tayari kumuua ndugu yake.
Hakika mimi namwogopa Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu.
Huyu Abel alikuwa ni mcha Mungu, anasema namuogopa Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote.
Mimi nataka ubebe dhambi zangu na dhambi zako,
Na dhambi ukiua mtu unabeba zako za kuua na unabeba za yule uliyemuua, huyo unamsafisha sasa. Teremka chini,
na kwa hivyo huwa miongoni mwa watu wa motoni,
na wewe utakuwa miongoni mwa watu wa motoni.
na hayo ndiyo malipo ya madhalimu.
Na hiyo ndiyo malipo ya madhalimu. Watu wanaodhulumu nafsi zao wanatupwa jikoni. Teremka chini.
Basi nafsi yake ikamwezesha kumuua nduguye, akamuua na akawa miongoni mwa mwenye kukasirisha.
Ndio. Ndio.
Hapo Mwenyezi Mungu akamleta kunguru
Ndio. Unajua alipomuua ndugu yake hakujua atafanya nini na mwili wake. Hapa ndipo Mungu anamtuma kunguru afundishwe mwanadamu namna ya kufanya mwenzake akikufa. Ndio hapa unakuta hii mambo yenu ambayo mnaleta ya ki.com, ati mtu akifa achomwe kama mlivyofanya Madiba, na Wangari Maathai anatumbukizwa ndani ya nini, ya jiko kupikwa, anakuwa jivu. Hiyo sio mpango wa Mungu. Kaini alipomuua Abel, Mungu alifundisha Kaini namna na kufundisha wanadamu wote namna ya kuhifadhi maiti ya mwanadamu. Teremka chini.
anayefukua katika ardhi
Mungu alileta ndege, alileta kunguru anayefukua katika ardhi
ili amwonyeshe jinsi ya kuificha maiti ya ndugu yake.
ili amuoneshe jinsi ya kuifisha maiti ya ndugu yake.
Akasema yule ndugu aliyeua, ole wangu, nimeshindwa kuwa sawa na kunguru huyu na kuficha maiti ya ndugu yangu.
Ndio, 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 ndio,
Basi akawa miongoni mwa wenye kujuta.
ndio,
Kwa sababu ya hayo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayemuua mtu bila yeye kuua mtu au bila ya kufanya fisadi katika na nchi, basi ni kama amewaua wote watu wote.
kwamba ndio. Pebaiki. Unasikia sasa?
Ndio.
Sasa ukirudi katika maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama ukirudi katika maelezo ya Kiislamu ya upana wa haya maneno, ni kwamba Adam na Hawa, ama Hawa alikuwa akizaa watoto mapacha mapacha, tena anazaa asubuhi watoto wawili, kijana na msichana, jioni anazaa wengine.
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Alikuwa yani, ukitaka kujua generation vile iliendelea, sio kama sasa hivi tumetoka mbali. Jioni anazaa wawili, kijana na msichana. Abel alikuwa ni kijana wa jioni na dada yake walizaliwa pamoja, naye Kaini alizaliwa asubuhi. Huyu kijana wa asubuhi anaoa msichana wa jioni, Kijana wa jioni anaoa msichana wa asubuhi. Ndio unakuta hapo zamani ilikuwa ni halali ndugu kuoa dada yake kabla ya generation kuzidi. Ilikuwa sio haramu kuoa dada yako, ilienda generation hivyo. Na ndio unakuta kwa Biblia Ibrahimu alimuoa nani?
Dada yake.
Ambaye ni Sara. Tuko pamoja?
Kabisa.
So ilikuwa inatembea hivyo mpaka ikafika kiwango Mwenyezi Mungu akaleta sheria sasa, ikawa generation wa mbalimbali, lakini sasa tumetoka pale pamoja.
Pamoja.
Unajua kivingine wewe ni ndugu yangu.
Ukweli.
Tukirudi kutoka mahala tumetoka, utakuta wewe ni ndugu yangu na wengine ni dada zetu, but ni generation za mbalimbali. Yani tumeenda tukitawanyika katika ardhi, tumekuwa wa mbalimbali. Tuko pamoja?
Ukweli.
Kwa hivyo walikuwa wakioa, wa asubuhi anaoa yule wa jioni. So Abili kwa mujibu Kaini, kwa mujibu wa mafundisho ya Kiislamu, alioa yule msichana wa jioni tu basi.
Sasa kwa Biblia yenyewe inasema hivi, kuna watu watatu wametajwa, watoto wa Adamu.
Ndio. Ndio.
Kuna Kaini, kuna Abeli na kuna watatu anaitwa Sethi mwenye alikuja ku replace ile nafasi ya Kaini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nilikuwa nachanganyikiwa kiasi nikisoma pale, manake
Na Biblia itakuchanganya kwa sababu hata Biblia inasema malaika walikula chapati.
ngoja siyuko hapo sana, niko kwenye swali lenyewe. Sasa Adamu akimzaa Sethi alikuwa na miaka 130, lakini inapeana gap.
Ndio. Ndio.
Hasa inasema tena alikuwa na miaka 800, lakini alifanikiwa kuwa na watoto.
Ndio.
Haijasema ila kike ama, lakini watoto kwa kijumla.
Ndio. Ndio.
Alafu inamalizia inasema na akaaga akiwa na miaka 930.
Hebu nikuulize hivi, hauoni haimake sense kuwa Adamu alizaa watoto alafu wakawa wanaenda kutafuta bibi mahala ingine na wao ndio wa kwanza?
Ndio. Ni ukweli. Walio wa madada kwa ukweli, ukweli.
Ni wao kwa wao, ilikuwa ni ndoa ya wao kwa wao. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu ukisema kwamba watoto wa Adamu walitoka wakaenda kutafuta wake kwingine, itakuwa kuna kasoro katika maubaji ya Mungu.
Sasa ndio. Ukweli.
Itakuwa hakuumba Adamu na Hawa peke yake, kulikuwa na viumbe wengine alikuwa ameumba huko nini, huko kando.
Ndio. Ukweli. Sawa, nimeridhika.
Tunaona umeridhika?
Nimejibu swali langu.
Aha, nauliza nani ana swali? Hebu nione Waislamu wangapi wako hapa. Kono chini. Hebu nione Wakristo wangapi wamefika jioni ya leo. Ni huyu mmoja. Kuna mwingine? Kuna mwenye swali? Na hapa niliuliza swali jana, niliuliza babake Mariam anaitwa nani? Na kulikuwa na zawadi ya shilingi 500. Unakumbuka hiyo?
Kabisa.
Baba ya Mariamu anaitwa nani? Maana Mariamu alikuwa na baba anaitwa nani? Nauliza, kuna mwenye? Hebu nimsalimie huyo brother yuko hapo nyuma. Huyu. Habari brother, karibu tu. Karibu tu hapo, keti hapo. Ehe, patia brother hapo. Hapa tunasaidiana tena, hatuna ubaya na Wakristo, tunawapenda, ni ndugu zetu. Sisi wengine tumetoka katika familia za Wakristo. Brother, unaitwa nani?
Mbugua.
Mbugua.
Yes.
Kohana atia?
Wega muno.
Mbugua umĩte kũ?
Kiambu.
Kiambu. Oh, ũrĩa ũnungĩrĩte Nairobi ũũ. Nĩ andũ akwa mũthamaki. Nĩ Kiambu mugaga nĩyo kaunti ya thamaki.
Kabisa.
Sasa Mbugua, wewe ni Muislamu?
Yes. Ah ah.
Wewe ni?
Kristo.
Unaweza kuwa na swali la kuwauliza Waislamu?
Ah, sina swali yoyote.
Hauna swali lolote. Wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Ilikuwa kwa muda nilikuwa naenda PCA lakini nikakaa miaka 5 nikaacha.
Ukasimamisha.
Lakini kwanza naomba kitu moja tafadhali.
Ndio.
Nilikuwa naomba, mimi huwa nakufuata mpaka kwa mtandao, lakini kuna changamoto za kinyumbani.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nataka nisilimike lakini bado hiyo siku haijafika.
Ndio.
Lakini nataka nishauriane na wazazi, kisha maliza kuja tuongee.
Na mimi nataka nikusaidie.
Aha.
Kama unataka kushauriana na wazazi, ndio umeanguka mtihani kwanza.
Aha.
Kwa sababu gani?
Aha.
10:34 kitabu cha Mathayo. Sikiliza vitu. Nashukuru kwamba unanifuata mpaka kwa mitandao.
10
10:34.
Mathayo inasema hivi, 10:34,
Ndio. Ama soma 36. 10:36.
10:36.
Ndio.
Inasema hivi, haya, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Ndio. Kwanza Biblia, Yesu anakuweka wazi, sio mimi. Anakuambia hao unataka kushauriana nao katika mambo ya ufalme wa Mungu, katika mambo mengine ni sawa, lakini katika mambo ya ufalme wa Mungu ni adui zako. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Teremka chini tuwajue ni kina nani hao.
Apendaye baba au mama kuliko mimi,
Sikiliza Mbogwa, maneno ya Yesu yanatoka katika kinywa tohara, kinywa ambacho hakijanena mambo ya upuzi, kinanena mambo ya Mungu peke yake. Yesu anasema apendaye baba
au mama kuliko mimi
au mama kuliko mimi, patie maiki.
hanistahili.
Kumbe kama ni kumshauri, usimshauri mama ama baba, umshauri nani?
Mwenyezi Mungu.
Yesu hapa, si ndio? Yesu si unampenda?
Ndio.
Unamwamini Yesu?
Mwalimu, ndio maana nimekuambia usinichanganye kwanza juu.
Mimi sikuchanganyi.
Ngoja kwanza nikwambie.
Ndio.
Unajua mimi wanakufuata, lakini kwa sasa kuwapongeza tu.
Aha. Aha.
Juu mimi niko na namba yako, nikishamaliza kila kitu, sijakataa na maandiko.
Ndio.
Mimi nimekubaliana kila kitu.
Aha.
Lakini siku moja nitakupigia simu tu, usikuwe na wasiwasi.
Kwa hivyo wewe mwenyewe unafuatilia mwenyewe.
Kabisa.
Hebu nione mikono ya Waislamu. Haya, mkono chini. Hebu nione Wakristo wangapi? Ai, kaimutare na dini ya dua. Wewe bodo wa nyumba. Naomba nimsalimie yule kijana yuko hapo nyuma. Huyu. Wewe kijana, njoo tusalimiane. Njoo. Huyu. Kwani unatoroka? Utakimbia maneno ya Mungu? Ha? Hebu nione tena mikono ya Waislamu kwanza. Haya, mkono chini. Hebu nione mikono ya ndugu zetu wa Kristo wangapi? Ukaongeithie mũndũ wa nyũmba ũrakiũra nĩkĩ? Kuhĩrĩria twaranĩrie we nĩwe ndĩreta we kuhĩrĩria. We boss mwenye bagi huyu, habari gani? Uko salama? Naomba tusalimiane bana kabla uende. Unaendaje kabla hatujaonana? Hatari sana. Huyo mwenye bagi we napigia kona mbali. Hebu nione tena mikono ya Waislamu. Mbona nyinyi Wakristo hamfai kuua waoga? Hebu nione mikono ya Wakristo. Kwa huyo mmoja anajiamini, huyu mwenye gepa Ferrari, habari gani? Okaongeithie mũndũ, njoo unisalimie bana. Yesu anasema tukipendana atakaa ndani yetu. Hakuna mtu anaumia kwa kuja hapa. Huyu ni brother ameniambia yeye ameishi kufuata mpaka kwa mitandao, na yeye ana siku yake ambayo atafanya uamuzi. So hakuna mtu analazimishwa. Uislamu ni dini ya kujiamulia peke yako. Ukiona kwamba utafuata utafuata, kama ufuati ni sawa. Hebu patie brother hapo. Brother, hujambo?
Sijambo.
Mimi naitwa Yusuf. Sijui wewe unaitwa nani?
Naitwa Githaiga.
Githaiga. Aya, ona wewe mũndũ wa nyũmba.
Mm.
Githaiga nawe umĩte kaunti ĩrĩkũ?
Laikipia.
Umetoka Laikipia County, Nanyuki hizo.
Mm.
Hizo ni pande za Nanyuki na pia Nyandarua, Nyahururu pia iko Laikipia.
Naam.
Wewe ni Nanyuki ama ni Nyahururu?
Naululu.
Nyahururu. Nimetembea Nyahururu mimi nimetembea, nimeenda mpaka Nyabile, hizo pande za Nyabile, Ndonyojero. Unajua Ndonyojero?
Naelewa.
Huko kote nimeenda mpaka Nairutia. Hizo sehemu zote nimetembea. Sasa nauliza, unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu?
Mi ningeliomba unielimishe.
Ndio.
Nilikuwa nauliza swali hili kwa mujibu wa Biblia.
Aha. Aha.
Kuna mahali Yesu ametaja ya kwamba ati yule Kaini alimuua nini ndugu yake, maana alikuwa ya mtoto wa yule mwovu.
Aha. Aha. Aha.
So inamaanisha Kaini alikuwa mtoto wa shetani ama?
Unajua, unapoitwa mtoto mwana wa yule mwovu, sio kimazazi, kimatendo.
Naam. Sawa.
Kwa mfano 8:40 Yohana, soma 48 44 Yohana.
8:44 Yohana.
Ehe, ni kimatendo, sio kimazazi ama. Sikiliza maandiko.
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Yesu anaita baadhi ya Mafarisayo watoto wa Ibilisi, anawaambia nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Ehe.
na tamaa za baba yenu
Na tamaa za baba yenu
ndizo mpendazo kuzitenda.
ndizo mnazopenda kuzitenda.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Yeye baba yenu alikuwa muuaji tangu mwanzo.
wala hakusimama katika kweli.
Mpe maiki. Kumbe Ibilisi alikuwa nani?
Muuaji
So ukiua unaitwa mtoto wa nani?
wa Ibilisi,
So Kaini anakuwa mtoto wa Ibilisi kwa sababu amefanya kitendo ambacho Ibilisi alifanya ambacho ni cha nini?
cha kuua
Wote ambao wanaua pasipokuwa haki wanafanya kazi ya nani?
ya Ibilisi,
Wanakuwa watoto wa nani?
wa Ibilisi.
Ndivyo hivyo.
Naam.
Hata wale wameua yule mwanamke huko Migori, wale wameua yule mwanamke mwingine kule Nairobi, sijui Kileleshwa, wote ni watoto wa nani?
Wa Ibilisi,
Maana wanafanya matendo ya nani?
ya yule Ibilisi.
Ya yule mwovu. Mungu anasema usiue. Tuko pamoja?
Umeelewa?
Kwa hivyo anakuwa ni mtoto wa Ibilisi, sio kwamba ati amezaliwa na shetani. Ni kwa sababu anafanya matendo ambayo yanaridhisha nani?
Ibilisi.
Ibilisi. Sasa umeniambia unaitwa nani?
Githaiga.
Githaiga, wewe ni mshirika wa kanisa gani?
Huwa siendi.
Hauendi kanisa yoyote?
La.
Na ungekuwa ugathikwo lea. Labda andũ amwe mathiaga kanitha nĩguo magathikwo.
Eh,
Wewe mtu anaenda pale ndio at least apate mtu wa kumzika. Unajua kama mimi sina shida. Familia yangu wote ni Wakristo. Wote. Isipokuwa mimi peke yangu. Ndio nani?
Muislamu.
Mimi peke yangu ndio Muislamu. So mimi kawaida, mimi sinaga shida. Mimi najua kawaida nikifa nalo Waislamu watafanya nini?
Kusika.
Watanizika nalo. Na sijakuwa Muislamu ndio nizikwe. Kwa sababu kwetu amejaa, kwetu mashamba yamejaa ya kuzikwa, sawa?
Eh, hivyo.
Lakini Uislamu ni dini ya kweli. Yaani saa hii niko Narok, hawa ndio ndugu zangu. Nikifa hapa nazikwa Narok. Nikifa Bomet nazikwa huko. Nikifa popote. Biblia wewe unaiamini
Naiamini?
kabisa. Unajua wewe ukifa kwanza utawekwa moshari kwanza. Alafu kitabu itatolewa, itaanza kupitishwa nalo kutaoni mzima. Ukishangijishiwa ununuliwe sanduku wenye shimo lilipwe. Hizo gharama katika Uislamu hakuna. Yaani saa hii ikianguka tu hivi, Waislamu wanakimbia makaburini, wanachimba makaburi. Hakuna mtu analipwa kuchimba kaburi, wanalipa wenyewe. Yaani wanachimba wenyewe. Kama ni kuoshwa, maana Muislamu, maiti ya Kiislamu ina nidhamu bwana. Umekufa saa hii lakini maji inatelekwa, si moto si baridi, unaoshwa. Maiti ya Kiislamu lazima ioshwe. Ukishaoshwa unavishwa kitambaa nyeupe inaitwa sanda, Wakikuyu tunasema tama. Nafunga fungwa vizuri, napakwa marashi yako vizuri. Wanaokutengeneza, umekufa saa hii, yani umekufa saa 7, saa 10 ushamaliziwa kutengenezwa, saa 11 waenda kuzikwa. Kuna mtu anaweza kimbia hiyo maiti?
La.
Maana kwanza iko fresh, tuko pamoja, hakuna harufu.
Ndio.
Saa hii wewe ukifa ni msiba mkubwa, kwa sababu unawekwa siku 7. Hata bibi yako mwenyewe hawezi kuja kukuvalisha nguo, hata ndugu yako hawezi kukuvalisha nguo. Anakuja anapatia, anateka tikirira mundu ucio thuti ino.
Alafu anateka anakula 3,000 ya kukuvalisha nini? Nguo. Maana hata mke wako mliyekuwa naye pamoja kitanda kimoja hawezi kukukaribia. Ukiweko kwa sanduku wenyewe wanakuangalia hivi wakipita. Hiyo siku sio mapenzi bana. Uislamu una raha ndugu. Unakufa hakuna kwanza kuchangishiwa. Unachangishiwa nini? Labda kuwe kuna bili ya hospitali na ni kubwa. Sasa hiyo ndio Waislamu watashikana, huyu atoe hii, huyu hivi, na utazikwa. Hapo angalia neema. Yaani Muislamu hata akifa ameacha bili ya milioni ngapi, haweki wiki moja. Yaani hata ishi siku mbili, bili haijakiliwa. Wana clear bill na unapelekwa makaburini. Kwa sababu ndio tuweke ke. Huo ndio Uislamu. Kama pengine kuna pesa ziko, afadhali zichangwe zipatiwe familia ya yule ambaye amefanya nini, ametuacha. Kama kuna watoto wasaidiwe, lakini sio pesa inunue sanduku ya 30,000, sijui kaburi inatolewa pesa, ng'ombe inunuliwe, watu wakule. Kwani ni sherehe hiyo? Mazishi ikiisha, watoto wa marehemu wanabaki kule wakihangaika, hawana chochote. Uislamu dini nzuri brother, na ndio dini ya Yesu. Sikiliza maandiko katika kitabu cha kitabu cha 11:29 Mathayo.
11:29 Mathayo inasema hivi:
Ndio Yesu alikuwa Islamu, alikuwa Muislamu bia kwa bia, atulagathia msikiti wala enda msikiti, wewe nenda kanisani shauri yako. Hata mmeambiwa na anaitwa Brian ama anaitwa nani, alituambia Yesu kanisani hata akiwa hakukuwa na kanisa. Amesema ukweli. In fact that is true, kwamba kanisa ya kwanza ilijengwa miaka 14 baada ya Yesu kupaa juu mbinguni. Inaitwa Saint Peter, anaongoza Pope Francis. Iko kule Vatican City, the smallest country in the world called Vatican. Maana Vatican ni country na iko ndani ya country, ni nchi iko ndani ya nchi. Vatican imewekwa kando ikiwa nchi, rais wake anaitwa Pope Francis. Hapo ndipo pamejengwa kanisa ya kwanza inaitwa Saint Peter. Na alafu ajabu ni kwamba kando ya Saint Peter, kanisa ya Saint Peter, hapo kando tu pana Saint Peter Mosque, kuna msikiti hapo. Yaani duniani hakuna nchi haina msikiti duniani, bali kuna nchi hata sio moja ama mbili hazina kanisa duniani. Unazo hazina. Kwa mfano Somalia, unafikiria kuna kanisa? Teremka chini.
jitieni nira yangu
Jitieni nira yangu.
mjifunze kwangu,
Yesu anasema jitieni nira yangu, mujifunze kwangu,
kwa kuwa mimi ni mpole
kwa kuwa mimi Yesu ni mpole.
na mnyenyekevu wa moyo.
Patie maiki. Bogwa. Yesu anasema mimi na wewe tujifundishe kwa nani?
Kwa yeye
Kwa yeye Yesu, kwa kuwa Yesu ni mpole na nani? Na mnyenyekevu, si ndio?
ndio
Ina maana kama Yesu anaenda kanisani tunaenda wapi?
kwa kanisa.
Kama anaenda kwa msikiti tunaenda wapi? Ile 16 Luka ndio mapito ya hapa. Teremka chini.
Pole pole tu.
Ndio. Wabibosbos.
4:16.
Alafu kuna yule jamaa wa Dala, yule wa Kisumu Dala. Jana alikuja sana na machecha, akatoa maandiko mawili na hasijamuona tena.
Yeye akaahidi atakuja.
Akasema atakuja atuthibitishie Yesu ni mwana wa Mungu, kwa sababu sisi tunakataa na sijamuona tena. Na vile alifurahisha wengine walipiga makofi wakasema tunawadanganya. Leo amekuja hapo tuone kama nani muongo. Teremka chini.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, na hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Patie brother hapo. Yesu anayo desturi, tabia ya Yesu Alikuwa anaingia katika nini?
Sinagogi,
Sinagogi. Na sinagogi nadhani ulisikia ni nini?
msikiti wa Kiyahudi.
Yesu kabila yake Myahudi, kama hii msikiti ya Wamasai hii. Hii ni ardhi ya Masai. Msikiti ya Wamasai. Wakiingia ndani dini yao itakuwa dini gani?
Waislamu,
Kwa hivyo Wayahudi wakajenga msikiti, wakiingia ndani wanakuwa kina nani?
Waislamu pia.
Kwa hivyo Yesu alikuwa ni nani?
Muislamu,
Kwa hivyo wewe pia kama unapenda Yesu brother, inakubidi ukuwe nani?
Muislamu.
Unasemaje, uko tayari kufuata Yesu uwe Muislamu leo?
La,
Kwa nini sasa unamkataa Yesu?
mimi inabidi nipewe muda funzwe ndio nielewe.
Ni nini tena unataka kufunzwa? Ushaona Yesu anaenda msikiti, nini ingine tena?
Nielewe. Yeah. Inabidi
Unajua sasa wewe umejua ukweli na sijui ni nini ingine tutakufunza, kwa sababu Yesu ndiye njia, ukweli na nini.
na uzima.
Mtu hawezi kwenda kwa Mungu isipokuwa afuate nani?
Yesu.
Hebu nione mikono ya Waislamu tena. Waislamu naona wapo. Mikono ya Wakristo? Mimi sijaelewa huyu brother mwenye nini ya white. Habari brother. Naomba nikusalimie bana. Njoo nisalimie tu. Njoo kuja. Ama huyu Masai. Njoo, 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 njoo. Habari gani? Habari ya jioni.
Sita.
Unasikia habari ya Injili hapa?
Ah.
Wewe umeokoka?
Eh.
Unaenda kanisa?
Eh.
Kanisa gani? Masai, unaenda kanisa gani?
Naenda IGC.
Ai? Maana yake?
Yesu. Yesu.
IGC maana yake ni Yesu. Hebu salimia ile kijana hapa, kuja nikuoneshe kijana yuko pale. Hebu salimia ile kijana yuko na nyekundu hapo. Huyo kijana salimia hapo. Huyu Masai anaenda IGC, hiyo nimeisikia hapa. Hiyo iko Narok peke yake. Karibu kidogo, dakika moja. Kwani Masai siku hizi washaanza kuwa waoga. Na wao ndio simba wa Kenya. Tangu lini Masai akawa muoga? Hebu nione tena mikono ya Waislamu. Kama Muislamu mkono juu. Yesu dao ya kurathimwo niwe. Hebu mkono chini, hebu nione Wakristo wa kweli. Ai, watu wamesilimu, ndio msikiti tu hawajafika. Hao washindwe katika jina langu. Habari brother, ule brother pale, ama huyu huyu, habari gani? Njoo nisalimie bwana. Wewe ni kijana, njoo balobalo, vijana sio waoga bwana. Na ni maneno ya Mungu. Imagine kama ni slay queen yuko hapa, sikungekuja. Habari gani? Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Siloma. Siloma.
Siloma, Muislamu.
Ndio.
Oh, Muislamu.
Ndio.
Mashaallah. Siloma ni Muislamu hapa. Unaona Waislamu sio waoga. Hebu nikusalimie huyu mwenye jacket hapa, njoo wewe. Habari gani?
Nzuri sana.
Na wewe unaitwa nani?
Kamau Mwangi.
Kamau Mwangi. Arĩ mũndũ wa nyũmba. Ndũgĩthiĩ ũgeithie ũrĩa egwĩtwo ũ. Ugire ũretwo ũ? Kamau, no inyuĩ mũhananire na Maathai biũ. Mũndũ ndangĩmenya. Tanengera Kamau microphone. Alafu arĩ na rĩtwa rĩega ĩ. Kamau Mwangi. Ndũrĩ rĩtwa rĩa gĩthũngũ.
Ndire.
Ũhana Uhuru Kenyatta. Ndũramenya nake ndarĩ rĩtwa rĩa gĩthũngũ. Hebu angalia kwanza hawa watu ambao wamezaliwa na pengine na wale walipigania nchi ya Kenya, Mau Mau. Watoto wao hawana majina ya kizungu. Hata Raila anaitwa Raila Odinga. Haina hana jina la kizungu huyu. Jaramogi Oginga Odinga. Uhuru Kenyatta. Jomo Kenyatta. Wewe unakutana majina ya kizungu. Na hawa wazungu.
Walikuja juzi, mmependea majina yao nini? Na ndio walikuja kwanza wakawanyang'anya mashamba. Sasa Kamau, wewe ni Muislamu?
La,
Wewe ni mfuasi wa dini gani?
sina dini.
Ah, wewe una dini. Unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu.
Sina swali, labda mniulize.
Waonaje ukuwe Muislamu? Mimi nataka ukuwe Muislamu, unaonaje?
Siwezi kubali.
Kwa nini?
Nimefuata mwanzo tangu mwanzo. Wakati nilikuta wazazi wangu penye walinifundisha.
Walikufundisha nini?
Walinifundisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Ai. Walikufundisha Yesu ni mwana wa Mungu na wewe si Mkristo, una dini.
Lakini si ninaamini
Unaamini Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Alafu anatuambia hana dini. Hiyo ndio imani mbaya zaidi. Kweli kabisa. Tumuulize Yesu, je, wewe Yesu unakubali hayo maneno kwamba wewe ni mwana wa Mungu? Twende kitabu cha Yohana 1:45.
Ondokeni gari. Intel.
Yohana 1:45.
Yohana 1:45.
Ndio.
Yohana 1:45 Inasema hivi.
Ndio.
45. Filipo akamwona Nathanaeli akamwambia,
Filipo alimuona Nathanaeli akamwambia,
tumemwona. Inasema chunga jiwe.
Subiri tu atolewe jiwe, asimame.
Hebu toa hii jiwe. Naweza ruka hivi.
Naam.
Inasema Filipo akamwona Nathanaeli
Filipo akamwona Nathanaeli
akamwambia, tumemwona yeye aliandikwa na Musa
tumemuona yeye aliyeandikwa na Musa
katika Taurati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
katika Taurati na manabii, Yesu Mpe. Maandiko anasema Yesu mwana wa nani?
Wa Yusufu.
Mtu wa wapi? Wa Nazareti. Wewe ulitoa wapi Yesu ni mwana wa Mungu?
Mimba ilikuwa ya mwana ya Roho Mtakatifu.
Nipe, na mbona unamwita wa Mungu usimwite wa Roho Mtakatifu?
Kwani Roho Mtakatifu si Roho Mtakatifu ni Mungu.
Sasa ndio tunaingia pointi nyingine. Mkristo atakaye nieleza Roho Mtakatifu ni nani, anapata shilingi 1000 leo. Anipe jina la Roho Mtakatifu. Kwa mfano, si mnasema kuna Mungu Baba, si ndio?
Ndio.
Na Mungu Baba ni nani? Mungu Baba ni nani? Yaani hata Mungu hujui. Waki kijana ndũramũmenya.
Ende moe.
Mungu Baba ni nani?
Si ni Mungu.
Ni Mungu. Na Mungu Mwana?
Mtotoe Mungu.
Mtotoe Mungu ni nani? Anaitwaje jina lake?
Yesu Kristo.
Na Roho Mtakatifu anaitwaje? Hiyo ina shilingi 1000. Nani Mkristo anajua? Nampa zawadi ya 1000 Mkristo atakayeniambia Roho Mtakatifu anaitwa nani jina lake. Katika Biblia Roho Mtakatifu ndiye hii mambo. Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Yesu Kristo, Mungu Roho ni nani jina lake? Unapata zawadi. Unajua, kwanza Mungu hana mtoto, hazai wala hazaliwi, na Roho Mtakatifu si Mungu. Roho Mtakatifu si Mungu. Na hii ni challenge naweka. Kesho ni siku ya Jumapili. Mtafute mniletee jina ya Roho Mtakatifu niwapatie, hata kama utakuja watu 10, kila mmoja 1000. Ukiniletea jina la Roho Mtakatifu anaitwa nani katika Biblia? Sio kuweka vitu vitu tu havieleweki. Alafu brother, imani ya kusema Mungu ana mtoto ni imani mbaya sana. Ni imani inaweza kufanya wewe ukaingizwa katika moto wa jehanamu. Ni mbaya sana. Kwa sababu Yesu mwenyewe anasema yeye ni mtoto wa nani? 10:45 kitabu cha Marko.
10:45 Mariko.
Ndio.
10:45 Marko
Marko 10:45.
inasema hivi: kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa,
Ndio. Ndio. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa.
bali kutumika.
Pemaiki. Yesu anajiita mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Hakuja kutumikiwa bali kufanya nini?
Tumika
Kwa hivyo Yesu kivyo vyote anajiita mwana wa nani?
wa Adamu.
Na mimi na wewe inafaa tufuate nani?
Yesu.
8:14 Yohana.
8:14 Yohana.
Alafu nimeshangaa hapa Narok wachungaji wameingia mitini, sijaona siku leo, siku ya tatu, kesho siku ya Jumapili. Kesho tunaweza kubadilisha venue tuipeleke huko huko town huko. Peleka chini.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
mimi ningawa najishuhudia mwenyewe,
mimi ningawa najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu Pemaiki.
ushuhuda wangu ndiyo kweli.
Yesu akijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wake ni nini?
Kweli.
Kwa hivyo maneno ya Yesu ndiyo ya nini?
Kweli.
Na Yesu anasema yeye ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Hiyo ndio ukweli. Na umesema unampenda Yesu sana, si ndio Kamau?
Nampenda.
Yesu unampenda kabisa. Wacha tuone kama utamkimbia leo. Msomaji,
Mwalimu,
ile 16 Luka.
4:16 Luka.
Hapo ndipo wanamkataliaga Yesu.
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Patie maiki. Yesu ana desturi, Wakikuyu tunasema kamutuko ka Yesu. Alikuwa anaingia katika nini?
Sinagogi.
Sinagogi, sawa? Ndio hiyo desturi yake ni kuingia katika sinagogi. Ina maana mimi na wewe inafaa tufuate tabia ya nani?
Yesu.
Kama aliingia kwa sinagogi na sisi tuingie wapi? Huko huko, si ndio? Kwanza sinagogi unaijua ni nini?
Niambie.
Eh?
Nieleze.
Muoneshe nyuma ya Biblia maana ya sinagogi.
Sinagogi maana yake, sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Ehe. Ni nini? Ehe. Tabaiki. Kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa hivyo Yesu kabila yake Myahudi akaingia wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni
Msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi kabila kama vile wa Kenya. Wakiingia kwa msikiti wanakuwa dini gani? Wanaoingia kwa msikiti ni watu wa dini gani?
Msikiti ni mingi, kuna msikiti ya Wahindi na kuna ya Waislamu.
Wahindi hawaendi msikiti.
Unaenda wapi?
Wahindi wanaenda katika matempo. Temples za Wahindi kule wanaweka miungu yao ila Ganesh. Lakini msikiti wanaingia kina nani? Utashangaza ukisema msikiti inaingia Wahindi. Wahindi tena kabila wakiingia kwa msikiti, hata hii msikiti kuna Wahindi wanaingia pale, lakini kwa sababu ni msikiti, wakiingia ndani dini yao inakuwa dini gani?
Waislamu.
Na Yesu anaingia kwa msikiti kumaanisha alikuwa nani?
Sija understand.
Wewe unaingia kwa msikiti
Sijawahi ingia msikiti.
kwa sababu wewe sio nani? Kamau, wĩingĩraga mũthigiti nĩ gũkorwo we ndũrĩ ũ?
Nĩgũkorwo niĩ ndiabundithirio gũthiĩ mũthigiti.
To mũthigiti mathiaga andũ a ndini ĩrĩkũ?
Ĩ mũndũ ũrĩa
Andũ a ndini ĩrĩkũ mathiaga mũthigiti?
nĩnjũĩ mũthigiti nĩ wa Ithĩramu na mĩthigiti nĩ mĩingĩ.
Ũĩ mũthigiti nĩ wa Ithĩramu na mĩthigiti ona nditio mĩthigiti nĩ mĩingĩ. Na rĩu haha Narok tũrĩ na mũthigiti ũyũ, kũrĩ na ũrĩa ũngĩ ũgĩthiĩ na Roruga kũrĩa kũrĩ Roruga nĩ kũrĩ na mũthigiti. Mĩthigiti nĩ mĩingĩ no ĩingĩragwo nĩ a?
Nĩ Ithĩramu.
Koguo na Jesũ aingĩraga mũthigiti arĩ ũ? Akorwo nĩ wendete Jesũ Tuĩka mũithĩramu.
Ndĩrenda Kenya ngũrie kĩũria.
Auria.
Rĩu ĩ, rĩu niĩ ndathiĩ mũthigiti thaa ici ĩ, ngũtuĩka mũithĩramu?
Ĩni.
Ndige gũtuĩka mũgĩkũyũ nduĩke mũithĩramu?
Ona ningĩ mũgĩkũyũ na ndĩ mũithĩramu, ũgĩkũyũ akĩrĩ kabira.
Aca, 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 amba ũnjokerie.
Na niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũgũkorwo ũrĩ o mũgĩkũyũ mũithĩramu, ta ũrĩa niĩ ndĩ mũgĩkũyũ mũithĩramu tena mũgĩkũyũ karĩga.
Ah, gatingĩhotekeka.
Na hau nĩho harahotekeka mũno. Na nĩkĩo ũrona we ũretetera na ũgĩkũyũ na gũkũ ũrabuata ũkristo, na ũkristo gũtirĩ handũ ũraingĩrana na ũgĩkũyũ. Rĩrĩa ũkire haha hamwe na gĩkũyũ gĩaku, ũtwĩrire Jesũ nĩ mwana wa Ngai, na gũtirĩ thĩinĩ wa ũndũire wa ũgĩkũyũ matiĩtĩkĩtie Ngai nĩ arĩ mwana. Agĩkũyũ mahoyaga Ngai mũmbi, ti Ngai mũciari. No we hamwe na ũgĩkũyũ ũcio waku ũkire haha ũrehe ũhete Ngai mwana, koguo we ona ndũrĩ mũgĩkũyũ.
Ndĩũ.
We nĩ kũra ũrĩte, we nĩ wateirwo nĩ missionary.
Kengũrie kĩũria.
Ũria.
Kengũrie kĩũria kĩmwe.
Ĩĩ.
Jesũ arĩ mwana wa Juthubu na Maria.
Ĩni.
Gũciarwo.
Ĩni.
Wanyita?
Ĩni.
No nda ĩyo yarĩ yaũ?
Ndayo yarĩ yao.
Nĩwe yori?
Yarĩ na ũhoti wa Ngai, nĩ Ngai waugĩte Mariamu agĩe nda atakũingĩrĩrwo nĩ mũndũrũme othe, na akĩgĩa nda nĩ kiugo kĩa Ngai. Na Ngai angĩenda ũndũ augaga kun fayakun, ũtuĩke na ũndũ ũcio ũgatuĩka. Na nĩkĩo ũrakora thĩinĩ, nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, Adamu rĩ, nyina arĩ ũ?
Haya, haya, haya. O njĩrire.
Adamu nĩ arĩ na nyina,
Aca, ndarĩ na nyina.
nĩ arĩ na ithe.
Aca.
Hawa nĩ arĩ na nyina, ndarĩ na nginya ithe.
Aca.
Sawa.
Eh.
Gũkũ nĩ kuonania ũhoti wa Ngai. Adamu amũmbire ti gũciarwo aciarirwo, Hawa nĩ kũmbwo ti gũciarwo aciarirwo. Koguo Ngai arathiĩ agĩtuonagia ũhoti wake. Jesu agĩciarwo kuma harĩ mũndũ mũka we wiki. Ngai aratuonia arĩ na ũhoti wa gũkorwo atĩ no ahotithie mũndũ mũka kũgĩa ihu hatarĩ na kĩ, hatarĩ na mũndũrũme.
Hau ndirarega.
Na noguo nginya nĩũrona Isaka mwana wa Ibrahimu ũrĩa gũtuĩkaga hau Ibrahimu gũtirĩ ũndũ ekĩte. Ibrahimu nĩ aremetwo, Ngai agĩũka agĩkĩra Sara kaũndũ, Sara akĩgĩa ihu agĩciara mwana agĩtwo Isaka. Hau Ibrahimu gũtirĩ ũndũ ekĩte no nĩ aremereirwo. Haya, naona swali hapo inaingia hapo, anĩire.
Rĩu ĩ, niĩ kĩũria gĩakwa ndũnanjokeria. Ndakũria atĩrĩrĩ. Ndakwĩra Jesu arĩ mwana wa Juthubu na Maria.
Nĩguo. Nĩguo.
Rĩu ĩ, gũkũ thĩ rĩ, ithuĩ tũĩ acio nĩo marĩ ithe wa Jesu na Maria. Na nĩma?
Nĩguo.
No nda ĩyo rĩ, ndĩarĩ ya Juthubu, nĩma?
Nĩguo.
Koguo ĩ, baba wa Jesu rĩ, we ũngiuga arĩ ũ?
Baba wa Jesu ndarĩ ithe.
Arĩ ũ?
Na nĩkĩo ndarĩ na ithe, nĩkĩo Jesu aretwo nĩ mwana wa mũtumia.
Arĩ na ithe. Ĩ ũcio wekĩrire Maria nda ĩyo ĩ, ndũngĩmwĩta ũ?
Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai.
Bas, na Ngai nĩwe wakĩrĩ ithe wa Jesu.
We ũkiuga no Ngai arĩ kwenda ũndũ augaga ũtuĩke naguo ũgatuĩka. Kĩu nĩ kiugo gĩaku, na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, we ona ndũrĩ mũgĩkũyũ, we ũrĩ mũndũ wa kũhũra kĩhĩrĩra kĩa ũgĩkũyũ haro, nĩkĩo ũratũrehera Ngai ũrĩ na ciana. Reke ũrĩa ũrie kĩũria.
Sawa. Kũ mwega.
Aya,
Mimi niko na swali tu moja.
mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Moshiri.
Boshiri. Aya, na wewe wa nyumba. Uliza swali lako.
Swali moja ni unasema Yesu alikuwa anaenda msikitini, si ndio?
Sio mimi, ni maandiko yanasema.
Maandiko yanasema hivyo, si ndio?
Ndio.
Alikuwa amezoea desturi yake kuenda huko kwa sababu gani? Zamani kukuwa na kanisa. Na tungesema watoto walikuwa na nini wanaombea.
Hata mimi nafurahia sana kusikia hivyo. Kumbe zamani hakukuwa na kanisa. Na sasa mnaenda kanisa kufanya nini?
Ni vile kumetokea siku hizi ni generation nyingine, unaona? Watu waka divide, unaona?
Generation ya sasa inaenda disco bana. Inaenda jam season.
Haya, swali ya mwisho. Swali ya mwisho.
Sasa sikiliza, wewe umekiri vizuri. Umesema zamani hakukuwa na kanisa. Sawa? Zamani kulikuwa na msikiti tu.
Sasa kwa nini na wewe usiende hiyo msikiti ambayo ilikuwa zamani? Maana ingekuwa hizi kanisa nilipukeni zimekuja juzi.
Kitu moja imetokea kwa sababu gani? Mimi vile nilizaliwa nilikuta kuna kanisa na nikakuwa napelekwa kwa kanisa, unaona?
So ukafuata wazazi.
Nikafuata wazazi.
Sasa swali linaulizwa hapa, Qur'ani 272.
Qur'ani 272.
272. Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Qur'ani
272.
272. Inasema hivi mwalimu, niko karibu kufika.
Ndio.
Haya. 172.
Ndio.
170. Na wanapoambiwa fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu,
Na wanapoambiwa fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, usema
husema bali tutafuata yale tuliyowakuta nayo baba zetu.
kama huyu anafuata yale amekuta nayo baba zake, alimkuta wakienda kanisani wamempeleka mpaka huko. Teremka chini.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote
Ndio. Hapa kuna swali Moshiri unaulizwa na Mungu. Hata kama baba yako akienda kule kanisani alikuwa hafahamu lolote,
wala hawakuongoka,
wala baba yako hakuogoka, utaendelea kufuata wazazi wako kama walikuwa wamepotea?
watawafuata tu?
Inaweza kuwa nao walikuwa wamepotea.
Kama wamepotea utaendelea kuwafuata?
Hapana, unajua sasa choice yangu ni dini yangu, unaona?
Hebu tuwaulize, walikuwa wamepotea ama walikuwa kwa njia sawa? 15:18 Wakorintho wa kwanza, hao wazazi wako hapa.
Wakorintho wa kwanza
15:18.
15:18 inasema hivi, 15:18,
Ndio. Ndio. Ndio.
na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndio. Ndio. Wamefanya nini? Mpe. Wakristo wamefanya nini?
Potea.
Na wazazi wako si Wakristo? So wamefanya nini?
Swali hiyo swali imerudi sasa.
Sawa, likuje.
Swali unasema Yesu si mwana wa Mungu.
Ndio.
Hapo mbeleni kuna pale kwa Biblia, siwezi kuambia hiyo maandiko kwa sababu sijui, lakini ni ile pale sauti ilitokea mbinguni, pale Yesu alikuwa anabatizwa.
Wacha nikusaidie. 3:16 Mathayo. Na nikupe risasi na bunduki utumie.
3:16 Mathayo Mtakatifu
Ndio. 16.
3:16. Inasema hivi, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu ikafunuka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Ndio. Ndio. Sauti. Ndio.
Na tazama, tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Nini? Inasema nini? Nani? Naye mpe. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Maana mwanangu ni nini? Mwanangu.
Baada ya mwanangu ni mtoto.
Si ndio unaona unasema Mwenyezi Mungu hana mwana. Na unasema ni vibaya sana kusema Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Ni makosa sana.
Na yeye Mwenyezi Mungu ndo alisema huyu mwanangu.
Hapo imetaja, unaona makosa yenu kuongeza.
Roho wa Mungu alimshukia.
Tigakuroga mbele ya Ngerwa. Hebu kujeni nyinyi vijana watatu hapa. Kujeni. Kale walia. Kuja msiende vijana watatu. Naonesha mfano. Kale. Simama hapa. Kamera bali chukua hapo, usijifanye uone. Simama hapa. Angalia hivi. Wewe simama hapo. Huyu aje katikati hapa. Haya, 3:10 hiyo anza andiko. Mimi nataka nikuoneshe kwa mfano. Maana Yesu anasema watu wana macho hawaoni, wanasikia lakini hawasikii. Teremka chini.
Wana masikio lakini hawasikii.
Ndio.
Na Yesu alipokwisha kubatizwa,
Ndio. Huyu ni Yesu amekwisha kubatizwa.
mara akapanda kutoka majini,
Yesu anapanda kutoka katika maji.
na tazama, mbingu zikamfunukia,
Ndio. Mbingu huko zikafunguka.
akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua
Huyu ni Roho wa Mungu. Anashuka tena na mfano hapa anaonekana anafanana na njiwa, anashuka kama hua.
akija juu yake.
Huyu Roho wa Mungu anakuja juu ya Yesu.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema,
Ndio. Hii ni sauti, angalia brother. Hii ni sauti.
ambayo hatujui ni ya nani, lakini wacha tukubaliane na wewe kwa leo. Hii ni sauti inatoka mbinguni ikisema,
Sauti kutoka mbinguni ikisema,
hii ni sauti kutoka mbinguni ikisema, ati
huyu, huyu, huyu.
maiki inasema nini?
Huyu Yesu sasa Kristo.
Na pale mwanzo kuna nani?
Si Yesu Kristo ako hapo.
Hapa mwanzo kuna nani?
Kuna Yesu,
Na katikati kuna nani?
kuna njiwa
Ambaye ni Roho wa nani?
wa Mungu
Na Mungu anasema nani? Ingekuwa sio ingekuwa ni Yesu angesema nani? Kwa sababu hapa kuna Roho wa Mungu. Tena Roho amepewa identity, ni Roho wa nani? Roho wa nani?
alimshukia wa Mungu.
Roho wa nani? Na ndio Mungu anasema nani?
Unanichanganya
Sikuchanganyi. Ingekuwa ni yule, ingesema yule ni mwanangu, lakini katikati kuna roho wa nani? Kuna roho wa nani?
hapo. Hivyo tunaona Roho aliposhuka alishuka kama njiwa.
Na ndio anaonekana sawa.
Ndio
Kama ingekuwa haonekani tungekubali ni Yesu, lakini roho sasa anaonekana ni kiumbe. Sauti ikatoka mbinguni ikisema nani?
kama ilisema hiyo njiwa, mbona basi hiyo njiwa hakuna story yote ilitokea kuhusu kwa Bible ama haijasikikana tena?
Roho wa Mungu. Roho wa Mungu hii jiwa haikuwa jiwa, ilikuwa ni nani?
Roho wa Mungu alimuingilia Yesu
Haikuwa jiwa tu, ni mfano tu ilichukua wa jiwa, lakini ilikuwa ni nani? Anashangaa. Sawa. Boshiri, point number 2, sauti imetoka wapi?
mbinguni ya Mwenyezi Mungu.
Sauti ya nani? Andiko. Mkristo atathibitisha sauti ilikuwa ya Mungu, nampa 5,000 hata kama ni pasta. Kunaye sauti iliyotoka mbinguni. Hiyo sauti imetoka mbinguni, haikusema ni ya nani. Ninyi ndio mnapachika pachika, mnasikizia Mungu. Mbinguni kuna wengi, ilikuwa ya nani? Hiyo ni homework nakupatia Boshiri, ukatafute. Wewe hauwezi pewa maiki hapa. Jana umekuja saa tukifunga, leo umekuja tukifunga. Tukutane kesho. Patia huyu.
Kesho mapema, kuja mapema Omera.
Habari gani?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Simiyu.
Simiyu. Oh, hata wewe nimekuona. Simiyu, wewe Muislamu.
Ai, ni swali hapana.
Tosha tosha. Aha.
Mimi sio Muislamu, mimi ni Mkristo.
Ehe, swali lako la mwisho hili.
Ni akina nani walisulubisha Yesu?
Upewe maiki. Swali zuri tunafunga nalo siku ya leo. Ni akina nani walisulubisha Yesu? Qur'ani ile 157.
Qur'ani 4.
Kesho siku ya Jumapili sisi tunafunga vyombo mapema. Muhadhara utaanza mapema sana.
Insha Allah.
Insha Allah tutaanza saa 10 kamili. Sisi tutakuwa tutazifunga saa 9, tuanze saa 10 kamili sisi. Maana siku hiyo nyingine, siku ya Jumatatu, tuko na msafara mrefu mpaka kwenda katika Nyanza province huko juu kabisa pande za Sori na kwingineko. Soma andiko.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu,
Wayahudi walijigamba wakasema wamemuua Masihi Yesu mwana wa Mariamu mtume wa Mungu,
hali hawakumuua
hali hawakumuua Yesu
wala hawakumsulubu.
wala hawakumsulubu. Swali lake ameuliza, nani waliua nani?
Yesu
Qur'ani inasema Yesu hakuuliwa wala hakufanya nini. Kwa hivyo ina maana hakuna waliomuua nani?
hakusulubiwa. Yesu
So jibu, hakuna waliomuua Yesu. Tupatane kesho.
kesho mapema mapema.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin, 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 amin,
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aliye shifaa na ponyo kwa wagonjwa wetu walio majumbani na wagonjwa wetu walio mahospitalini.
amin,
Kuna mgonjwa ambaye tumeomba dua zake Waislamu, alikuwa amepelekwa India, amefanyiwa, amekaa India sana katika kutengenezwa, bado hajakuwa sawa, lakini amerejeshwa tena katika nchi yake.
amin,
Tunamuombea Mwenyezi Mungu ampe shifaa.
Amin.
Mwenyezi Mungu ampatie wepesi, amtibu maradhi yake, kwani yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
Amin. Amin. Amin.
Tunawaombea wote ambao wana wagonjwa wao ambao wako majumbani, Mwenyezi Mungu awape shifaa.
Amin.
Wagonjwa ambao wako mahospitalini, Mwenyezi Mungu awape shifaa.
Amin.
Kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amtatulie shida yake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.
Amin.
رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان.